Mheshimiwa Shaban Shekilindi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa majibu mazuri ya waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa kituo cha afya cha Mlola ndio kituo pekee kinachohudumia zaidi ya kata 8, lakini kituo kile kwa muda mrefu hakina gari la wagonjwa. Je, serikali ina mpango gani wa haraka ili kuwapatia kituo cha afya Mlola gari la wagonjwa? Swali la pili. Mheshimiwa Naibu Spika, vituo hivi vya Gare na Ngwelo ni vituo vilivyojengwa kwa muda na wananchi na nguvu za wananchi kwa muda mrefu sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, vituo hivi vilianza kuviongelea tangia 2017, 2018, 2019, 2020 mpaka sasa hivi 2021. Lakini hakuna majibu ya kuridhisha. Majibu ni haya nadharia bila vitendo. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, uko tayari sana kuongozana na mimi ili aende akaone kazi iliyofanywa na wananchi wale? Nadhani hapo ndio watatupa fedha za kujenga vituo vile. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Dr. Dugange, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shaban Omar Shekilindi, mbunge wa Lushoto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba kituo cha afya cha Mlola ni kituo ambacho kinahudumia wananchi wengi kata 8 katika jimbo lile la Lushoto, na ni kituo muhimu sana kuhakikisha kwamba kinapata gari la wagonjwa ili kiweze kuwezesha rufaa lakini pia na huduma za dharura kwa ajili ya wananchi wa jimbo la Lushoto. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa Shekilindi kwamba serikali inatambua kwamba kituo hicho kinahitaji kuwa na gari la wagonjwa na taratibu za kupata magari ya wagonjwa katika kituo hicho lakini katika vituo vingine vya afya zinaendelea kufanyika na tutaendelea kutekeleza kupeleka magari hayo kwa kadri ya upatikanaji wa fedha. Kwa naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba jambo hilo tumelichukua na tunalifanyia kazi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na vituo vya afya vya Gare lakini pia na kituo hiki cha Ngwelo kuanza kujengwa kwa nguvu za wananchi kwa muda mrefu. Kwanza serikali inawapongeza sana wananchi wa Lushoto kwa kujitolea kuchangia kuanza ujenzi wa vituo hivi vya afya, na serikali inatambua sana mchango wa wananchi na itaendelea kutenga bajeti kwa ajili ya kuunga mkono nguvu za wananchi katika kukamilisha vituo hivi vya afya. Naomba nimhakikishie pamoja na kwamba kituo hiki kwa muda mrefu vimekuwa vikiahidiwa kupatiwa fedha, jitihada zinaendelea kuendelea kutafuta fedha na mara zitakapopatikana vituo hivi vya afya vitapewa kipaumbele.